Nipo hapa kwa ajili ya kumwakilisha mgeni rasmi wa maadhimisho hayo ambaye alikuwa ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Abubakari M. Kunenge. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam amenituma nimwasilishie salamu zake za dhati kwa uongozi, wanachama na watumishi wote wa Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania TAWLA kwa kuona umuhimu wa yeye kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya, ikiwa ni pamoja na kudumisha dhana ya ushirikiano kati ya wadau wa maendeleo, mkoa na serikali. Alitamani angekuwepo nasi leo hii hapa, lakini kwa namna moja au nyingine yupo katika majukumu mengine ya kitaifa. Aidha, amenituma niwapongeze kwa maandalizi mazuri ya kufanikisha maadhimisho haya ambayo yanalenga moja kwa moja katika dira yenu ya kutetea na kuendeleza haki za kisheria na kikatiba za wanawake. Na ndio maana leo tarehe 15 Novemba mwaka 2020 kwa kupitia chama chenu mnatuunganisha na dunia nzima katika maadhimisho haya ya kuwakumbuka wahanga hao nchini Tanzania ambao walipoteza maisha kutokana na ajali hizo. Nakubaliana na nyie kwamba ajali zimeendelea kuchukua maisha ya watu na kuacha watu wengine na ulemavu wa kudumu. Lakini vile vile ajali zimeendelea kuleta madhara makubwa kuanzia ngazi ya familia mpaka taifa. Wanafamilia wengi wanabaki yatima baada ya kuondokewa na mtu aliyekuwa wanamtegemea, lakini pia uchumi wa nchi huathirika kwa nguvu kazi ya taifa kuzidi kupotea. Tunaamini kwamba ajali karibu zote zikitokea, tutambue kuna mtu hakutimiza majukumu yake ipasavyo akiwa barabarani. Ni wajibu wa kila dereva au wadau wa usafiri, hasa madereva, kuhakikisha tunafanya kila linalowezekana kuzuia au kuepusha ajali kutokea. Ni muhimu kwa mtumiaji wa barabara kufahamu sheria za barabara, kwa sababu kutokujua sheria si kinga. Ni jukumu la kila mmoja wetu kutii sheria na kanuni za barabarani. Tunaamini ikiwezekana ajali zitapotea kabisa hapa nchini. Kupitia maadhimisho haya sasa, sisi kama serikali, kwa upande wa serikali tunaahidi kuendelea kushirikiana na nyie katika kutoa elimu ya juu ya matumizi bora na sahihi ya barabara ili kuepusha ajali pamoja na madhara yatokanayo na ajali za barabarani. Lakini pia tunaahidi kuendelea kila linalowezekana kwa upande wetu kuhakikisha kuwa tunashirikiana na wizara husika ili kupata sheria za usalama barabarani zinazoendana na wakati wa sasa, lakini ambazo zinatatua changamoto na mapungufu yaliyepo katika sheria ya sasa. Kwa kupitia maadhimisho haya, naomba niwapongeze kikosi cha usalama barabarani kwa kazi nzuri wanayoifanya kusimamia sheria, kwa maana tumeendelea kuona matukio ya ajali yakipungua barabarani. Lakini pia naomba nitoe wito kwao kuendelea kusimamia sheria ya usalama barabarani, lakini pia kuja na mikakati ya kuweza kudhibiti uvunjwaji wa sheria za barabarani, hasa kwa waendesha bodaboda ambao wanaonekana kama ni tatizo sugu kwa sasa. Kwa maana nyingine, natoa shukrani zangu za dhati kwa kutualika kushiriki katika maadhimisho haya, na tunaendelea kuwaombea waliotangulia mbele ya haki kutokana na ajali za barabarani waendelee kupumzika kwa amani. Kama ambavyo kauli mbiu inavyotuambia kwamba kumbuka, saidia na chukua hatua. Baada ya kusema hayo, nasema asanteni kwa kunisikiliza.